Kwanza ni wasalimu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki. Mimi naitwa Steven Letta, mchungaji anayeondoka Mwenge na anayeelekea kituo kipya cha Tegeta. Ni kweli kwamba nakwenda Tegeta nikiwa na matarajio makubwa sana kwenda kushirikiana na watu wa Tegeta ambao kwa maelezo ya leo tuliambiwa wao hawataki majungu, wao ni kazi tu. Nafikiri hao ni watu watakuwa rafiki zangu. Watakuwa rafiki zangu na kwamba tutafanya nao kazi vizuri, kwa sababu kitu kikubwa nachofikiri mimi makanisa yetu yako ni kwa ajili ya umishonari. Leo asubuhi tumezungumza sana hilo kwamba makanisa ni mawakala wa Mungu katika kueneza Injili. Na mwaka 2017 huu tunaoanza huu ni mwaka ambao kuna mkakati mkubwa sana wa kuleta mapinduzi makubwa katika nchi ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki, ambapo mahubiri makubwa kabisa yanategemewa kufanyika kila kanisa na kila kundi. Na kwa hiyo watu inabidi wapangwe, inabidi mafundisho yafanyike, semina nyingi, alafu masuala ya uwakili, na maana watu waguse mifuko yao. Sasa hayo mambo ya kujiandaa kwa ajili ya mahubiri, kujiandaa kwa ajili ya kuingia nyumba kwa nyumba na kujiandaa kwa ajili ya kutoa pesa zetu ndio mambo ambayo naelekea kwenda kuyafanya kule Tegeta. Kwa hiyo watu wa Tegeta wategemee kwamba tunafikiria kufanya mambo makubwa, na niliongea nao tunalolifikiria sisi ni kuiona Tegeta ikiwa kileleni, iwe kileleni kule kabisa ambako kimsingi ndiko inatakiwa ifike pale. Total member involvement, huu ni mpango umetoka katika ngazi za juu kabisa za kanisa na unakusudia kuwahusisha washiriki wote katika utendaji wa kazi. Na mambo ambayo tumekusudia kuyafanya pale Tegeta ni kwamba kila mshiriki atapangiwa magoli ya kufanya. Kila mshiriki atakuwa na watu ambao wanatakiwa washughulikie na kuwaleta kwa Yesu Kristo. Kila mshiriki atakuwa na kiwango fulani cha pesa anayotakiwa aitoe kwa ajili ya kufanikisha mpango huu hapo. Na sisi kwa upande wetu tutakuwa tumeandaa semina za kutosha kuelekeza nini wanatakiwa kufanya ili kufanikisha mpango wenyewe. Na hii tunaamini kabisa kwamba ikiwa watu wote wataingia kazini na hiyo ikawa ndio kawaida yao, basi migogoro mingine mingine itaisha yenyewe tu. Kutakuwa hakuna muda wa kugombana, hakuna mambo ya kesi na kadhalika na kadhalika.